Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam almab'uthu rahmatan lil alamin bashiran wa nadhiran wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika visa alivyovisimulia, anawasimulia masahaba mbwa mwitu na ng'ombe wanaongea sauti ya kibinadamu. Nini kilichomfanya mbwa mwitu akaongea sauti ya kibinadamu na ikaeleweka? Na nini kilichomfanya ng'ombe akazungumza akaongea sauti ya kibinadamu ikaeleweka? Kwa hiyo dhibun wa baqaratun yatakallamani, mbwa mwitu na ng'ombe wanaongea kwa sauti ya kibinadamu. Tumsikie Mtume anavyotusimulia, halafu tutapata mafundisho yafuatayo. Mtazamaji wa Kishki TV, hivi ni visa ambavyo amevisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali, lakini kisa hiki ambacho kitakuwa ni cha 29 katika visa alivyovisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiki ni kisa ambacho kipo katika Sahihi Bukhari na Muslim. Akhraja al-Imamani al-Jalilani al-Bukhari rahimahullah wa Muslimun rahimahullah an Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi al-Mukanna bi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bainama ra'in fi ghanamihi ada alayhi adh-dhi'bu fa akhadha minha shatan fatalabahu ar-ra'i faltafata ilayhi adh-dhi'bu faqala man laha yawma as-sab'i yawma la laysa laha ra'in ghairi wa bainama rajulun yasuqu baqaratan qad hammala 'alayha faltafata ilayhi fakallamathu faqalat al-baqara inni lam ukhlaq lihadha walakinni khuliqtu lilharthi faqala an-nasu subhanallah faqala an-nasu subhanallah qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa inni u'minu bidhalika wa Abu Bakr wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari hadithi 3471, na hadithi hii kama hii ipo katika Sahih Muslim hadithi ya 2388. Abu Huraira sahabiyun jalil anasimulia hiki kisa, ambaye anaitwa jina lake ni Abdurrahman, baba yake ni Sakhri, kutoka katika tumbo la Dausi, ambaye asili yake Abu Huraira ni Myaman, anatokea Yaman, ndiko alikozaliwa. Amesilimu mwaka wa 5 Abu Huraira radhiyallahu anhu, na baada ya kusilimu aliishi Madina na hakuondoka tena Madina mpaka amefia Madina mwaka wa 59, na amezikwa pale Baqi radhiyallahu anhu, na kaburi lake linajulikana radhiyallahu anhu. Bahati nzuri, hukumatul mamlaka jazaha Allahu khairan, jamiu lmaalim alathariya wattarikhiya qamat bihifdhiha. Serikali ya Saudia, maeneo ya historia, matukio yaliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba waliyasimulia yale maeneo, ama kulikuwa kuna matokeo fulani, yale maeneo yapo na yanalindwa. Ni wewe na mimi twende tukaangalie, tusisikie propaganda za watu au mitandao ya watu, twende tukaangalie.
Tuonyeshane kwamba pahala penyewe panaposemwa pasipokuwepo ni hapa. Kwa mfano pahala alipozikwa baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Abd Manaf Al-Hashimi amefia Madina na amezikwa Madina. Ni wapi? Ni pale pale karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni sehemu ambayo inajulikana. Mimi nakupeleka, napafahamu. Kwa nini napafahamu? Mwaka 91 mwezi wa 9 nimepata scholarship ya kwenda Madina, chuo kikuu Madina. Tulitembezwa na waalimu wetu katika maeneo ya historia ya Madina na Makka, Dr. Ibrahim Muhammad Awaji wa Dr. Abdul Majid Fagihi wa Jamalul Qadi, hafidhahumullah wa atala Allahu a'marahum. Hawa walitutembeza, wakatutembeza maeneo mengi sana, tukayaona yale maeneo, na mimi yamebakia kichwani ninayo. Na kwa sababu nishakwenda Maka na Madina mara 19, ukiacha tu ile 2020 na 2021 ambapo kutokana na maradhi haya Allah ayaondoe duniani ya corona, lakini nimekwenda na maeneo haya nayafahamu, nayo kumbukumbu nayo. Sasa ukiingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukitokea Babu Salam, mlango namba 1, Babu Salam, nenda moja kwa moja utafika katika kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Upande wako wa kushoto, kaburi la kwanza, utamsalimia Mtume, assalamu alayka ya Rasulallah, ama salatu wassalamu alayka ya Rasulallah, mara mbili, mara tatu, mara 20, kwa muda ambao utakaopata kuruhusiwa pale na wale wasimamizi wa pale. Kisha mbele kushoto kwako kuna kaburi la Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, salamu alayka ya Abu Bakar, salamu alayka ya khalifata Rasulillah, mara 20, mara ngapi. Utakwenda tena hatua inayofuatia ni kwenye kaburi la Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, salamu alayka ya khalifata khalifati Rasulillah, Umar ibn al-Khattab radhi. Kisha utatokea katika mlango Babu Baqi al-Gharqad. Ukirudi kushoto unarudi nyumbani kwa Mtume, yani uwani kwa mama Aisha radhiyallahu anha, ambapo kama kuna kijiukuta kimejengwa hivi sasa. Na ukienda mbele baada ya kile kijikuta kuna mlango unaitwa Babu Jibril, ambapo ndipo ilipokuwepo nyumbani kwa Ali bin Abi Talib kwa mama Fatima radhiyallahu anhuma, na pana mlango unaitwa Babu Jibril. Sasa Abu Huraira amezikwa pale Baqi, amezikwa pale Baqi. Sasa huyu ni Abu Huraira ambaye jina lake ni Abdurrahman bin Sakhri ad-Dawsi. Abu Huraira mwaka 58 mama Aisha radhiyallahu anha alipofariki, yeye ndiye aliyekuwa imam wa janaza ya mama Aisha radhiyallahu anha. Kisha yeye akafariki mwaka wa 59 Hijiria. Abu Huraira anasimulia hiki kisa. Hiki kisa kinaitwa Dhibun, mbwa mwitu, wa baqaratun, na ng'ombe, yatakallamani, wanazungumza kwa sauti za kibinadamu. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah akitusimulia kisa hiki, hawa wanyama kuzungumza ni nini? Mtume aliwaambia masahaba, aliwasimulia masahaba, na mimi ninawasimulia kupitia Kishki TV. Anasema bainama ra'in fi ghanamihi, siku moja mchungaji wa mbuzi na kondoo alikuwa anawachunga wanyama wake mbuzi na kondoo. Ada alaihi dhibu, ada bimaana wathaba alaihi, alivamiwa, alishambuliwa na mbwa mwitu, mbweha huyo. Wakati mbuzi na kondoo walikuwa wanachungwa na mchungaji mmoja. Ada alaihi dhibu, yule mbwa mwitu akamrukia mmoja katika wale wanyama, yule mbwa mwitu yule Alipowarukia wale, fa akhadha minha, akamkamata katika wale mbuzi wale waliokuwepo pale, shatan, akaondoka na mbuzi mmoja, kishamshika anamburuza. Wakati anamburuza na yule mfugaji sasa akavurugwa, sasa anamfuatilia yule mbwa mwitu. Fatalabahu rai, yule mchungaji akamfukuza yule mbwa mwitu. Faltafata ilaihi dhibu, yule mbwa mwitu akamgeukia yule mchungaji aliyekuwa anamfuatilia anamkimbiza. Faqala, yule mbwa mwitu unajua alisemaje? Man laha yauma sab'i, kama wewe unajifanya ndiyo mchungaji wa mbuzi huyu, man laha yauma sab'i, ni nani atakayekuwa mlinzi wake siku ambapo wanyama hawa watakuwa hawana mlinzi? Ni nani ambaye atakayekuwa mchungaji wake? Wewe mchungaji unanifuatilia mimi, mchungaji wa mbuzi, unanikimbiza mimi kisa kumshika huyu mbuzi. Anazungumza kwa sauti ya kibinadamu. Mtume anawasimulia yule mbwa mwitu anazungumza kwa sauti ya kibinadamu, man laha yauma sab'i, ni nani ambaye atakayekuja kuwasimamia hawa wanyama, atakayekuja kuwalinda hawa wanyama siku ambayo la bila ra'in, siku ambayo kutakuwa kuna mchunga. Ina maana alikuwa anamkumbusha hiyo siku ya Kiyama. Akamwambia yauma laysa laha ra'in ghairi, siku ambayo kutakuwa hakuna mnyama mwingine wa kuwalinda isipokuwa mimi. Kwa mfano, siku ambayo wanyama hao mbuzi wako peke yao, nani atawalinda? Yule bwana akaishia pale. Huyo ni mnyama wa kwanza anaongea sauti ya kibinadamu. Sauti ya pili, ng'ombe sasa. Wa bainama rajulun yasuqu baqaratan, Mtume akawahamisha kwenye kisa kingine, mnyama mwingine. Abia siku moja mtu mmoja alikuwa anampeleka ng'ombe. Ng'ombe alikuwa amembebesha mizigo, ng'ombe amembebesha mizigo. Kad hammala alaiha, amembebesha mizigo yule ng'ombe. Faltafata ilaihi, yule ng'ombe faltafatat ilaihi, faltafatat ilaihi, yule ng'ombe akamgeukia yule bwana alikuwa amembebesha ile mizigo. Fakallamatu, akamwambia yule bwana. Faqalat, yule ng'ombe akasema, inni lam ukhlaq lihadha, ewe bwana ulionibebesha mimi mizigo, mimi ng'ombe, mimi sijaumbwa ng'ombe kwa kazi hii ya kubeba mizigo mizito. La ilaha illa Allah. Ng'ombe anamwambia yule bwana mwenye ng'ombe, inni lam ukhlaq lihadha, mimi sijaumbwa kubeba mizigo mizito. Mbona unanichosha mimi? Sio kazi yangu kubeba mizigo mi ng'ombe. Walakini, lakini mimi ng'ombe, khuliqtu lilharthi, mimi nimeumbwa kwa ajili ya kulima. Mimi ninaweza kulima, mimi ninaweza kulima, lakini sio kubebeshwa mizigo. Mtume wakati anasema namna hiyo, faqala nnas, masahaba wakasema subhanallah, ametukuka Allah, ng'ombe anazungumza sauti ya kibinadamu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaambia wale masahaba, fa inni, hakika mimi mtume wenu Muhammad nayekusimulieni kisa hiki, uminu bidhalika, ninaamini hivyo kwamba yule mbweha alizungumza na ng'ombe akazungumza. Mbweha alizungumza na ng'ombe akazungumza. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Mtume akamwambia fa inni, hakika mimi mtume wenu, uminu bidhalika, ninaamini hilo.
Ninaamini kama ng'ombe kwa uwezo wa Allah anaongea kwa sauti na sauti inasikika, na yule mbweha anaongea kwa sauti inasikika. Fa inni u'minu bidhalika, mimi mtume wenu Muhammad ninaamini hilo. Nyewe mnasema subhanallah. Wa Abu Bakrin wa Umar, na Abu Bakar na Umar walikuwepo pale katika lile darasa. Wa Abu Bakrin wa Umar, na huyu Abu Bakar na huyu Umar wanaamini hivyo, radhiyallahu anhuma, radhiyallahu anhuma. Abu Bakar na Umar wanaamini kwamba ng'ombe anazungumza na sauti inaeleweka, na mbweha naye. Sasa hapa hadithi hii ipo katika Sahih Bukhari hadithi 3471, katika Sahih Muslim ni hadithi ya 2388. Idhan madha nastafidu min hadha alhadith? Ma hiya durusun wa ibar yumkin an nastanbitaha min hadha alhadith? Madha yu'khadhu min hadhihi alqissa? Ni mafundisho gani tunayapata katika kisa hiki? Katika kisa hiki Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia, awalan fadlu shaykhaini Abi Bakr wa Umar radhiyallahu ta'ala anhum, utukufu, ubora wa watu wawili hawa Abu Bakar na Umar. Ni watu wema, ni watu wema, watu wa Allah. Hawa ni watu wa Allah. Hapo unamkuta Abu Bakar, unamkuta Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, unamkuta Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, unamkuta Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu, unamkuta Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, unamkuta Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, unakuta Abu Huraira radhiyallahu anhu, kina Abdullah ibn Mas'ud, wakina Jundub ibn Junada, wakina Abu Darda, wakina Abu Dharri na masahaba wengine, kina Mama Aisha, wakina Mama Fatima, kina Mama Sumaya, wakina Ammar ibn Yasir, Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Thabit, wakina Muawiya ibn Abi Sufyan, pamoja na masahaba wengine radhiyallahu anhum. Hapa tunapata fadlu shaykhaini, ubora na utukufu wa watu wema hawa wawili, Abu Bakar na Umar. Allah awe radhi nao. Hawa ni watu wema, wanapotajwa tuseme radhiyallahu anhum. Akitajwa Abu Bakar sema radhiyallahu anhu, akitajwa Umar sema radhiyallahu anhu, akitajwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, akitajwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakitajwa masahaba wa kike wale radhiyallahu anhunna. Hawa ni masahaba ambao wameutumikia Uislamu kwa mali zao, roho zao, miili zao, wameacha mambo yao kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mimi na wewe tumefanya nini? Mimi na wewe tuna nini? Ni watu wa kuwapenda hawa, ni watu wa kuwaheshimu hawa masahaba wa Mtume radhiyallahu anhu. Faman sabba sahaba, Mtume anasema faman sabba ashabi, atakaye watukana masahaba wangu, fa alaihi la'natullah, Mungu amlani. Anayemtukana sahaba wa Mtume, Mungu amlani. Anayemtukana sahaba wa Mtume, Mungu amlani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu, msiwaseme kwa ubaya masahaba wangu. Fawalladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa jina la Mungu ambaye Muhammad maisha yake uhai wake upo katika ufalme wake huyo Allah. Lau anna ahadakum, hata kama mmoja wenu nyinyi asiyekuwa sahaba. Lau anna ahadakum, hata kama mmoja wenu nyinyi asiyekuwa sahaba, ni mmoja si sahaba, awe ni tabi'i, awe tabi'i tabi'in, awe shekhe, vyovyote vile atakavyokuwa, awe na vilemba 20, awe na majoho 800, hata kama ukiwa na kofia kama mwavuli, kama wewe si sahaba. Mtume akasema lau anna ahadakum, hata kama mmoja wenu nyinyi asiyekuwa sahaba, anfaqa, atakayetoa sadaqa, akafanya kheri, mithla uhudi dhahaba, yani mithla Uhud, akatoa sadaqa ikafikia ukubwa wa mlima wa Uhud, ukubwa wa mlima wa Uhud, yani ukafanya khairati kawa sawa na mlima wa Uhud huko Madina. Ma balagha mudda ahadihim, hawezi kufikia kibaba cha mmoja wa sahaba.
Wala nisfahu, wa fi riwaya wala nasifa, wala nusu ya kibaba cha mema ya masahaba. Hawa ni masahaba. Wanapotaja masahaba tunasema radhiyallahu anhum, na ni dhambi mbaya na ni laana na ni muovu anayewasema masahaba vibaya. Unamtukana sahaba, unamtukana mkewe Mtume Mama Aisha radhiyallahu anha. Amekukosea nini fedhuli wewe? Sheitani wewe, maluni wewe, amekukosea nini mkewe Mtume? Kama unaweza kumtukana mkewe Mtume, mama yako utamwacha wewe? Mkosefu wa adabu. Sahaba wa Mtume asitukanwe, aachwe, ni watu wema. Mimi na wewe tunawezaje? Tunaweza kufikia mema masahaba? Mema masahaba. Mlima wa Uhud una urefu wa kilomita 8. Kilomita 8 urefu wake kwa chini, kwenda juu mita karibuni 160 hivi. Sasa wewe fanya mambo mema yajae kilomita 8 na kwenda juu mita 100, huwezi kufikia kibaba cha sahaba, huwezi kufikia. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa juu ya mlima wa Uhud pale Madina, akiwa na Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Fattarabat Uhud, fataharakat Uhud, ukatikisika mlima wa Uhud ukatikisika namna hii. Mtume akaupiga kwa mguu, akawaambia uthbutu Uhud, wewe Uhud tulia, tulia, usitikisike. Fama alaika, hawa walioko juu yako wewe, annabiyu, yupo mtume wako, yupo mtume wa Mwenyezi Mungu, wa Siddiq, na yupo huyu Siddiq Abu Bakar, wa shahidan, na mashahidi wawili. Siku ile alikuwepo Uthmani na Umar radhiyallahu anhuma, ambapo walikuja wakauawa. Abu Lu'lu al-Majusi ambaye alikuja akamuua Ali ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alimpiga kisu katika salatu al-fajr akamuua. Mal'un Abu Lu'lu al-Majusi leo yupo katika moto, anamuua mtu ndani ya sala, tena sahaba wa Mtume, khalifat Rasulillah, kama yule Abdurrahman bin Muljim ambaye alikwenda kamuua Ali bin Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, akampiga kisu mwezi wa Ramadhani tarehe 18. Hawa wote wameua masahaba, wako wapi na wao? Wako motoni. Sasa ni kosa kumtukana sahaba, kumsema ubaya sahaba ni dhambi mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni dhambi mbaya. Na Mtume anasema, naomba mnisikilize vizuri, la tasubbu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha ikhtarani, hakika Mwenyezi Mungu amenichagua mimi kuwa mtume. Mtume anasema wakhtara ashabi, akanichagulia hawa kuwa ndio masahaba wangu watakaosimama na mimi kuutetea Uislamu na kufikisha dini kama ilivyo. Faja'alahum ansari, katika hao masahaba wangu wapo wanusurishaji wangu. Waja'alahum ashari, katika hao masahaba wangu wapo wakwe zangu. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ni mkwewe Mtume. Mtume amemuoa nani? Mama Aisha radhiyallahu anha, ni mtoto Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Mama yake Aisha anaitwa Ummu Ruman, mama mkwewe Mtume. Na ndio maana siku alipofariki Ummu Ruman, Rasulullah aliteremka katika kaburi la mkwewe, mama mkwe radhiyallahu anha, Ummu Ruman. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkwewe Umar. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuoa nani? Hafsa bint Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo Umar anamwita Mtume mkwe wangu na Mtume anamwita Umar mkwe wangu. Nani kamuolea mwenzie? Mtume amemuolea nani? Umar. Hafsa ni mtoto wa Umar ibn Khattab na Hafsa ni mkewe Mtume radhiyallahu anha. Haya, Uthman ni mkwewe Mtume, ndiyo mtu pekee katika ummati Muhammadi na masahaba wote amepata bahati ya kuoa mabinti zake Mtume wawili baada ya mmoja kufariki. Alipofariki wa pili, Mtume alimuona Uthman ana huzuni sana, hajisikii raha tangu alipofewa na mkewe ambaye ni mwanaye Mtume wa pili. Mtume akamwambia, ya Uthman, Uthman, lau kana lana thalitha, ningekuwa na binti watatu, la zawajtuka iya, ningekuozesha. Uthman ibn Affan, man tastahi minhu malaikatu rrahman, malaika wenyewe walikuwa wanamuonea haya Uthman. Anatokea fedhuli, anamtukana sahaba wa Mtume Uthman ibn Affan. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, asadul umma, gogo hatari, mpambanaji. Subhanallah, mtu ambaye alikuwa mbabe sana anaposimama katika haki. Ali ibn Abi Talib, angalia historia yake katika vita ya Khaibara, angalia historia yake katika vita ya Khandaq. Katika vita ya Khaibara alimwambia Marhab, akamwambia Marhab. Marhab alikuwa mbabe katika mababe wa Mayahudi, mpambanaji sana, ana ubavu sana, anapiga sana. Alipokutana na Ali bin Abi Talib, Ali akamwambia anta Marhabu, akamwambia ana Marhabu alladhi sammatni ummi Marhabu shaki silah batalun mujarrabu. Ali akamwambia ana alladhi sammatni ummi Haidara, mimi ndiyo mama ameniita Haidara, gogo la simba. Batalun mujarrab, mimi ni shujaa mbabe tena mwenye uzoefu. Akiluhum bisai kaila sandara, nikikutana na watu ninaopambana nao na wapima kilo moja moja kama inavyopimwa mbegu za sandara. Ali ibn Abi Talib. Abu Huraira radhiyallahu anhu, katika ummati Muhammad, Abu Huraira katika hifdhi ya hadithi nyingi anachukua division 1.7. Abu Huraira mpaka anafariki ana hadithi 5375. Mimi na wewe tuna nini? Kanzu tuna kofia hizi, tuna mpango wote, kiki nyingi sana, kanzu na kofia na majoho tu, hamna chochote. Radhiyallahu anhum. Na masahaba wengine, Talha, Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaidillah, Mtume alikuwa anamuita Fayyad, Fayyad, Talha Fayyad, yani mzee wa kumimina. Talha alikuwa akisikia kuna kheri inataka ifanyiwe kazi, anamimina hela. Radhiyallahu anhu. Talha ibn Ubaidillah al-Fayyad, Zubair ibn al-Awwam, Saad ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf, Mama Khadija radhiyallahu anha. Ameudhamini Uislamu, ameudhamini Uislamu miaka 12 kabla ya hijra. Kula, kunywa, gharama zote amezichukua mwanamke huyo wa Kiislamu. Mwanamke huyo wa Kiislamu, una nini leo? Mama Khadija, dhahabu zake zote, almasi zake zote, biashara zake zote alitoa kwa ajili ya Allah. Mwanamke wa Kiislamu, dada yangu wa Kiislamu, mama yangu wa Kiislamu, shangazi yangu, mama yangu mdogo, mama mkubwa, dada yangu, umeutumikia vipi Uislamu? Wanawake wangapi ambao wana madhahabu majumbani, hasa katika hizo nchi nyingine tena unamkuta ana karibuni gramu 80 mpaka 200 mikufu, pete, dhahabu, vikuku. Utazivaa lini dada yangu mwanamke wewe? Yuko wapi Khadija radhiyallahu anha? Ametoa mali yake yote akafanya khairat mpaka anashuka Jibril rasmi, anashuka Jibril rasmi, ametumwa na Allah, anamfata Mtume sallallahu alayhi wasallama Makka kabla ya hijra. Khadija yupo hai. Jibril anaambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, rabbuka, mola wako, yuqri'uka salam au yaqra'u alayka salam, anakutolea salamu. Mtume akaambia alayhi salam, na Jibril akamwambia wa minni salam, na mimi nakutolea salamu. Akamwambia wa alayka salam. Jibril akamwambia wa yaqra'u salama ala Khadijata, na mola wako amenituma nimtolee salamu Khadija. Allahu akbar, Allahu akbar, nimtolee salamu Khadija. Khadija anatolewa salamu na Allah kutoka katika arshi. Jibril akasema wa minni salam, mwanamke huyu kama ametolewa salamu na Allah, mimi Jibril kiongozi wa malaika namsalimia mama Khadija. Kwa nini Khadija alitoa mali zake kuupa Uislamu? Ameutumikia Uislamu, ameufanyia kazi Uislamu. Akina mama wa Kiislamu, kumekucha, kumekucha, akina mama wa Kiislamu kweupe. Wa fi dhalika Falyatanafasil mutanafisun, katika mambo ya kheri washindane wenye kushindana. Akina mama wa Kiislamu, mna mambo mengi, mna vito vya dhahabu, mna madude mengi, mna biashara, shindaneni, pambaneni, mali itabaki hiyo hiyo, mikufu, midhahabu, mifedha, mipete, watabaki wanagombea watoto wenu, wakati nyinyi mmeondoka na sanda. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, fanyeni mambo yenu mapema, mema yenu, bakia na mkufu mmoja miwili na pete yako basi na hereni zako chache, lakini mpaka unaweka pale, hapana. Wengine wamejaza madera mpaka juu, kanga mpaka juu, majilbabu mpaka juu, hivyo viatu kuna pea karibuni 20, nyingine tangu amezinunua hajawahi kuzinunua. Akina mama wa Kiislamu, kumekucha, amkeni, shindaneni katika kufanya kheri. Khadija amejengewa nyumba. Jibril akamwambia Mtume, wabashirha bibaitin fil janna, mwambie Khadija tayari mainjinia maarkitekcha huko wanafanya kazi ya kujenga nyumba peponi. Allahu akbar. Khadija huyo. Tumwombe Allah tujalie kila la kheri. Akina mama wa Kiislamu, Allah awape taufik, sote tupewe taufik. Akina baba msishindwe na akina mama, akina mama msishindwe na akina baba, tushindane katika mambo ya khairati. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.